Amsamehe mumewe aliyemchoma visu 17 mwilini. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mwanamke mmoja ambaye mapema mwaka huu alichomwa visu mara 17 na mumewe katika ugomvi wa wanandoa huko Karatina katika Kaunti ya Nyeri, Nairobi nchini Kenya, amemfutia mumewe kesi hiyo kwa maelezo kwamba ameamua kumsamehe. Mwanamke huyo Peninah Wangechi alilazwa katika Hospitali ya Karatina huko Nyeri tangu April 9 mwaka huu baada ya kuchomwa visu na mumewe Samuel Ndirangu sehemu mbalimbali za mwili wake na kubaki na majeraha ya kutisha. Inasemekana wawili hao walipitia magumu lukuki kwenye ndoa yao. Kisa cha usiku wa April 9 mwaka huu ambapo mumewe huyo alitaka kumuua. Akizungumzia tukio hilo akiwa katika Hospitali ya Karatina, Wangechi alisema mumewe alimngojea wakati amelala ndipo alipomvamia huku akidhamiria kumtoa uhai. Alisema kuwa alimchoma visu 17 kwenye sehemu mbalimbali za mwili wake hasa mgongoni, kifuani na usoni kabla ya kumwachia, akijua ameshamuua na kutokomea kusikojulikana. Hata hivyo baadaye Ndirangu alijisalimisha kwenye kituo cha polisi cha Karatina na kuripoti tukio hilo. Mwanaume huyo alishikiliwa kwa tuhuma zilizokuwa zikimkabili wakati mkewe akilaza hospitalini akiwa mahututi. Mapema Jumatatu wiki hii, mwanamke huyo alifikisha ombi lake kwa hakimu mkuu wa mahakama ya wilaya Alice Mwangi wa mahakama ya Karatina akiomba kuondoa mashtaka dhidi ya mumewe kwa maelezo kwamba amemsamehe. "Nimeamua kumsamehe na tuendelee na maisha," alisema Wangechi mahakamani hapo. Alipoulizwa kama alilazimishwa au kutishwa kufuta kesi hiyo, alisisitiza kwamba hakukuwa na shinikizo lolote isipokuwa alitaka jambo hilo kwa matakwa yake mwenyewe. Bila kutoa maelezo zaidi, mwanamke huyo alieleza mahakama kuwa hadi sasa haishi na mwanamume huyo. Kwa upande wake, hakimu Mwangi alikubaliana na ombi hilo na kumwachia huru Bwana Ndirangu. Makala haya yameandikwa katika gazeti la Ijumaa. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.